Mgombea huyo aligoma kutoka katika eneo la uwanja wa Kaitaba mara baada ya zoezi la kuwaapisha mawakala wa vyama vya siasa kukamilika, akitaka wagombea nao waapishwe, kauli iliyopingwa na msimamizi wa uchaguzi mkuu akisema wao wataapishwa kwa pamoja siku inayofuata. Mara baada ya kauli hiyo, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Bukoba mjini Maurice Limbe, mgombea ubunge Chief Kalumna akamtaka msimamizi huyo kutoa amri kwa mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Bukoba kumpeleka rumande kwa madai ya kuhofia usalama wake ili atokee kituoni na kwenda kula kiapo. Msimamizi huyo aligomea ombi la mgombea ubunge jimbo la Bukoba mjini Chief Kalumna, jambo lililopelekea wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuia gari la msimamizi wa uchaguzi lisitoke katika eneo la uwanja wa Kaitaba ambalo lilikuwa likitumika kuwapishia mawakala wa vyama vya siasa kwa kufunga milango ya uwanja wa Kaitaba na kulala mbele ya gari. Baada ya mzozo wa muda mrefu baina ya mgombea ubunge Chief Kalumna na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Bukoba mjini Maurice Limbe, ndipo jeshi la polisi lilipolazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili msimamizi huyo wa uchaguzi apate kutoka ndani ya uwanja wa Kaitaba. Mariam Emry, Star TV, Bukoba.